Power TV, naitwa Chance Kivuruge. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo naishi na Araton, mmoja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Kwa leo yupo location anashoot video ya wimbo mpya na Nyagoman, CEO wa Kiribu Social na Grand Music kwa ujumla. Habari ya kwako ndugu yangu?
Fresh kaka.
Kama kaa.
Namshukuru Mungu blaza.
Mishe vipi?
Gari ana bless.
Tunakomaa Leo po location.
sana blaza yangu.
Wimbo wetu unaitwaje kwanza?
Bembe Cute.
Bembe Cute. Title imetoka kwa nani?
Hiyo title hiyo tulipangilia tupo studio ambaye nisaidie hiyo title alikuwa ni Nyago Man. Alisema hapana, tutengeneze kitu ambacho tutakaoshawishi madada zetu. Kwa hiyo ikabidi tutengeneze kitu ambacho kinaitwa Bembe Cute.
Kwa maana gani labda? Maana ni swala fulani hivi ambalo ni kama linaelekea kwenye Kiingereza, uhalisia ni Kiingereza.
Ni kweli blaza yangu. Kwa hiyo ile Bembe Cute tukisema kwamba kwa Kiswahili tuseme kwamba ni mwanamke mzuri wa Kibembe. Yes.
Kwa mnamwimbia mwanamke ambaye ni mzuri wa Kibembe.
Ndio.
Na anaweza akawa ni nani huyu? Labda wewe una malengo yako na yeye pia ana malengo yake. Pengine tukamsikia kwamba anamwimbia Dogo Zuu, wewe pia unamwimbia.
Wewe ulisikia mle ndani alitapa sijui waga namuitaga nani Dogo Zuu?
Bembegele.
Bembegele. Alizungumzia mle ndani.
Na wewe pia ukamsema nani?
Hamna bwana.
Au yupo private?
Hamna blaza. Ndio hivyo tutengeneza kitu kikubwa tu na fikiri kwamba mlikisikia tupo location na ni kitu kikubwa.
Tulitegemea labda kumsikia labda anasemekana mle ndani labda Madam Teddy. Hii imekaaje?
Hapana.
Haipo.
Hapana, unajua kwamba mimi na yule dada kwa kweli ishakuwa ni kuna vitu ambavyo vina tofauti kwa kweli. Hatupo tena kwenye mahusiano.
Imeshabaki story.
Yes, hatupo.
Sababu ya nyinyi wawili labda kuachana inaweza ikawa nini?
Unajua kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya ambacho sio poa, yani nilikuwa natoka naye alafu muda mwingine alikuwa anatoka na producer Cheche. Alafu ajui mimi na Cheche tumetoka wapi. Kama mimi hata tu nimeanza kuimba mjini Kigoma, ni Cheche ndo alianza kunifua mimi. Sasa jamaa alivyokuja hapa tukabidi tukawa tunafanya makazi, lakini ipo siku moja tulio kwenda studio nikaona kuna hali ambazo zilikuwa zimeenda tofauti tofauti. Sasa nikaja kuona hapana, mimi siwezi kuja kugombana ndugu yangu kisa mwanamke, hapana. Ikabidi mimi nikamfuata mwanamke nikamwambia, wewe vipi, nataka unielekeze kitu, wewe na Cheche inakuwaje kwa mfano. Lakini binti alikuwa anakataa kwamba atoki naye. Kwa hiyo ilinipa changamoto kwa sababu gani? Yule pale ndugu yangu, alafu mimi nikienda kule ananiambia kwamba kuna jamaa mwingine ambaye anatembeaga na Cheche, akaniambia yule demu anatoka na Cheche. Kwa hiyo ni mimi nilikuja kujua sasa ukweli, nikabidi kabisa mimi nifanyeje, niwe najikataa kila muda ambao nisionekane kwake wala nini. Ikabidi mimi nipotee kabisa. Nilikuwa tafuta sasa chanzo mimi na yeye tutemane yani.
Na mwishowe mkawa mja mkatemana.
Mwisho wa siku tukatemana, akaona kwa upande wangu hakuna mapenzi ya dhati, akahamia sasa kwa Cheche. Afu mimi nikamwandikia message kwenye WhatsApp, wewe ni shemeji yangu. Vitu kama na hivyo.
Kwa mnakuwa mnaandikianaga kama mashemeji au?
Sasa hivi shemeji yangu.
Unamuitaga shemeji.
Namuita shemu.
Na anakubali hilo jina.
Yes, vipi labda unajua kuna mtu mwingine labda mlikuwa mshazoeana kwenye mambo mengine alafu uje muite shemeji anaona kama jau. Yeah, lakini mimi kama mimi namuita shemeji kupitia kwa Cheche.
Hajawahi angalau kulikataa hili?
Alikubali.
Sawa, natamani pia kufahamu kwa machache kabla ya kwenda kwenye ngoma yenyewe ambayo itakuwa imetuleta kwa hapa. Kipindi kile pata taarifa za kusema kwamba anatoka Cheche, uliwahi kumapproach Cheche na kumwambia kwamba nasikia sikia ni hivi na hivi moja mbili tatu, au ulivunga tu?
Ndio, niliwahi kuongea na Cheche, maana Cheche namchukulia ni kama blaza yani. Ni blaza kabisa yani. Ni watu ambao wamenilea sana mjini.
Cheche akaongea nini?
Kwa Cheche aliniambia ndio anatoka na demu, lakini akaambia tu Aratoni usiwaze. Unajua kuna mtu ndio anaweza kaumia alafu hataki kuonesha maumivu kwa upande wangu. Sasa nikaja nikaona hapana, mimi nije nimuumize ndugu yangu kisa mwanamke. Alafu mwanamke anakataa, inakuwaje kwa mfano? Ikabidi mimi kama mimi nijiongeze, nikamwambia hapana, siwezi nikafanya hivyo vitu.
Ukamwachia.
Yes, ikabidi.
Kwa umemwachia Cheche mwanamke.
Mimi nilimzingua kwa sababu apendana na blaza.
Yes, hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Chance Kivurugi Araton. Ni mtu fulani hivi kabisa ambaye kwa siku ya leo nazungumza naye. Mastori mawili matatu machache ambayo tupo tuna base nayo ni kuhusiana na shughuli yake ambayo imetukutanisha leo hapa. Anashuti video ya wimbo mpya na Nyagoman CEO Bebero Kenge wa Grands Music. Audio haijatoka. Kwa tunaachia audio na video.
Unajua vitu vinaenda kwa utaratibu. Hapa kwa tunashoot video ndio tutaangalia tuanze kwanza na audio au tuachie video nzima. Kwa yes, ni vitu ambavyo vitapangiliwa kutokana na management.
Management.
Yes.
Edwin yupo hapa. Kama bosi kama nani?
Boss lady. Yes.
Boss lady.
Yes.
Kwa ni mtu ambaye labda anakuwa anakusimamia, anasimamia kazi zako au anaishi kama manager?
Yaani ananisimamia sana kwenye kazi zangu na anatoa support kubwa sana.
Na pia nazidi kumwombea tu Mwenyezi Mungu azidi kumpatia nguvu na azidi kumpatia uhai aendelee kuishi. Kuna vitu vingi ambavyo anavifanya vikubwa kwa upande wangu. Yaani kuna vitu vingine anashindwa kuvifanya kwenye familia yake, lakini ananipambania mimi kama mimi. Kwa kweli God kwa upande wake bless. Yeah.
Kunakuwa na wale wanaume ambao labda wapendagi kuendeshwa na wanawake. Wewe kwa upande wako labda upo vipi kwanza? Siwezi nikasema labda kwenye kuendeshwa, labda tuseme kwenye kuongoza sasa na Edwin.
Mimi lazima niongozwe nayo. Unajua hapa ni muziki. Siku zote sitokudanganya blaza, usipokuwa mtulivu au usipokuwa ni mtu ambaye una heshima kwa watu ambao wanakusimamia, hauwezi ukafika mbali. Hata wasanii wakubwa kina Diamond ni watu ambao wanasimamiwa na watu wengine. Diamond ni mtu ambaye kubwa. Na mimi sasa hivi ni mtu ambaye crew kubwa ambao muwe wanawake, muwe wanaume, muwe wazee. Kwa sababu gani? Wao wananitengenezea mimi vitu ambavyo vya kwenda. Kwa hiyo lazima niwaheshimu wale watu ili mradi mimi niweze nikafika mbele. Yeah.
Nyagoman kwenye kumpata kuna urahisi au kunakuwa na ugumu fulani?
Nyagomeni mimi kumpata ilikuwa ni rahisi kwa sababu yule pale ni familia, mwana familia yangu. Tofauti na muziki, mimi ni mwana familia yangu. Mimi na yeye ni washimuma, ni ndugu. Alafu tena kwenye familia yake kakangu alienda kumuoa dada yake, tena kwa upande mwingine ni kama bofu wangu. Yes, kwa hiyo kumpata huwaga tunawasiliana sana kwa muda mwingi. Kwa hiyo kumpata ilikuwa ni rahisi, so haikuwa ugumu sana kama wasanii wengine. Yes.
Lakini pia atakuwa ametucharge hela.
Unajua kwamba ni mtu mwenye familia, kwa hiyo unapomuomba mtu kitu akusaidie ndio uende bure? Hapana, hata mimi uje niombe collab, mimi hata nina familia. Inatakiwa nikitoka kule naweza nikazingatia vipi familia yangu, hata sabuni nini. Yes.
Sana. Sawa, natamani kufahamu labda inaweza ikawa kama shilingi ngapi hivi ambayo labda itakuwa imewekwa chini.
Mimi kweli sasa nikazungumza kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vilipitika chini kwa chini. Yes, na vilienda kimaongezi zaidi. Yes.
Huyu mdada ambaye yupo nyuma yako unamfahamu?
Yes, nampata mpata hivi.
Anaitwa nani?
Huyu dada mimi kwanza kumfahamu vizuri na kupenda alivyokuwa anafanya ni ngoma ambayo ya Georgina ya Nyago man. Alifanya vitu vikubwa sana nikamkubali.
Aliyesababisha labda akaja hapa anaweza akawa ni.
Ni director Spy. Maana sisi tulimwachia kila kitu yeye. Yes, kwa hiyo ndo aliyatafuta, yeye ndo aligharimia kila kitu. Mimi kama mimi nilikuja tu location nikakuja nikakuta tu mabinti washakuwepo. Na nikasema jamaa umetisha sana.
Bana, tulikuwa tunakuongelea hapa kwa machache. Anasema kwamba yeye ni mpenzi wako. Hii labda ipo vipi?
Jamani.
Uongo.
Mimi sijui.
Labda mlianza lini labda kwenye kuanza kudate?
Mimi sijawahi kudate na Aratoni.
Kwa unamkataa na ameshaongea.
Hapana, si hawezi kuongea hivyo. Najua ndio umeongeza.
Wewe ndio unamkataza asiongee.
Hapana, hawezi kuongea tu hivyo.
Sawa, natamani kufahamu labda mahusiano yako wewe na Aratoni labda ipo vipi kwa?
Aratoni sisi ni marafiki.
Marafiki kwa muda mrefu.
Muda mrefu tu.
Kwa maana kwamba mnakutanaga private mamida majioni jioni kama haya.
Uwaga tunakutana tu kawaida, sio hivyo unavyofikiria wewe.
Madam Teddy unamfahamu?
Namfahamu.
Ni nani kwa Aratoni?
Madam, sema Aratoni hajanitambulisha, namfahamu tu Madam Teddy. Sijui nani.
Kama mwimbaji.
Yeah.
Lakini pia ukipata taarifa za kusema kwamba Madam Teddy anatoka au anafaa kutoka na Aratoni, unaweza ukaizungumzia kivipi?
Madam Teddy hawafai kutoka na Aratoni.
Kwa nini sasa?
Hawaendani.
Hawaendani kwa lipi? Labda kwenye kutufafanulia ili utuambie.
Hawaendani. Aratoni anamtupa Madam Teddy mbali tu.
Mbali.
Yeah.
Kwa hafai kabisa kutoka naye. Kwa sasa au zamani?
Iwe zamani, iwe kwa sasa. Labda anatoka, mimi sijui, lakini kwa upande wangu mimi naona hawaendani.
Hawaendani.
Yeah.
Kwa upande wako unaweza ukaendana naye?
Ucheshi.
Wewe unaonaje labda kwenye kutoka na Aratoni anakufaa?
Mimi naendana na kila mtu.
Natamani kwanza kufahamu Aratoni anakufaa akufai.
Wote wananifaa, wanaume wote, lakini sasa
Aratoni tunamzungumzia Aratoni ambaye tupo naye.
Aratoni ananifaa. Hivyo huoni tunaendana.
Mnaendana.
Lakini si ni marafiki.
Kwa kuna namna fulani labda tunaweza tukaunganisha ikaenda tu hivyo.
Mimi sikuwa naunganishwa na watu.
Kwa mpaka yeye mwenyewe atamke. Aratoni labda yeye unasemaje?
Chinsu bana, acha mambo ya ajabu. Sikiliza, huyu hapa hapana, kwa huyu hapa hapana, si.
Kwa hafai kutoka na wewe.
Hapana, anafaa, sema tu mimi na yeye ni watu tunaheshimiana sana. Yaani kuna
Kwenye kuheshimiana hata wapenzi waga wanaheshimiana.
Huyu hapa aliwahi kuwa shemeji yangu sasa. Kwa rafiki yangu.
Kwa nani?
Jessica Dayo.
Hiyo ni kweli.
Ni kweli.
Wewe kutoka naye?
Yeah.
Sasa hivi Aratoni anakufaa lakini.
Ndio maana nimesema mimi nafaa na kila
Na yeye na Jessica Dawa hawana urafiki wowote mpaka sasa.
Sijui samana Jessica Dawa ameshakuwa ex wangu.
Sawa.
Sijui.
Aha, ameshakuwa.
Ameshakuwa ex muda mrefu.
Sasa hivi upo kwenye mahusiano?
Sivyo.
Haupo. Na Aratoni pia hayupo.
Si tuko vizuri kwa single, tuna enjoy.
Muenjoy basi, inabidi mwanze tembeleana nini, mnakuwa mna enjoy nini, angalau mnapata kitoto.
Kama cha kike unaweza ukatamani labda uje mpata mtoto wa aina gani, wa kike au wa kiume?
Mimi nipo na mtoto wa kiume.
Wa kiume. Kwa unamtaka mtoto wa kike.
Ah, mimi sipendagi watoto wa kike.
Kwa unamtaka mwingine wa kiume. Na yeye pia na wa kiume. Ina maana nyinyi wawili ni kama mna mbegu ya kiume.
Sema Mungu ndio hivyo. Hayo ni ya Mungu.
Mungu amepanga. Sawa bana. Natamani kufahamu labda mtu ambaye atakuwa amekuleta hapa leo.
Hapa nimeitwa na Spy.
Bye.
Yeah.
Kwa maana kwamba mnakuja kushuti na Nyago. Nyago ni ex au ni mtu tu ambaye labda waga mnashughuliana naye kwenye kazi?
Nyago sio ex wangu, Nyago ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako. Lakini pia alikuja na Dogozu hapa. Sijui kama utakuwa umemwona Dogozu.
Nimemuona.
Umeshamsabai? Au waga mna mazoea naye?
Tunayo.
Kutokana na zile skendo skendo nini Georgina?
Ah, mazoea yapo, tupo vizuri.
Yapo tu kawaida. Shilingi ngapi ambayo labda atakuwa amekufanya uje hapa kwa siku ya leo?
Mimi hapa nimefanya kwa bure.
Kwa bure. Kwa sababu ni Aratoni, mtu mpendaye kwa moyo.
Yeah.
Aratoni unakubali?
Amwambia tukusupport, unajua mimi na hawa ni watu ambao tunaishi vizuri. Ameamua tukusupport, yes.
Sawa bana, kipi labda ambacho pengine mnaweza mkawa mnacho kwanza kama message kwa watu ambao wanatutazama? Nyinyi wawili mkikaa kwa kugeuka kwa huku angalau watu waone. Hey, message yoyote kwa watu ambao nafikiri mnaona hii kapo inaweza kapendeza au sio?
Sema
Ni watu ambao wanaweza wakapendeza, hata watazamaji wanaweza wakazungumza hicho.
Haina shida, mimi kikubwa tu mafanzi waendelee kufuatilia kazi za dada yetu hapa na pamoja na kazi za Raton pamoja na watu kama Chance hapa, itakuwa imependeza sana. Sema namheshimu sana huyo hapa.
Lakini pia kuhusiana na collab yetu labda inatoka lini?
Collab tu soon hapa, nataka kwamba video tuimalize, wa edit, alafu program zingine zitakuwepo, nafikiri tutawatangazia.
Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho na wewe pia cha kuambia watu ambao wanatufuatilia kwa muda huu?
Wenyewe ni kuambia tu kwamba wakae attention, maana kuna kazi kubwa inakuja. Yeah.
Ya kwako na Aratoni.
Ya kwangu na Kwa ni unyama unyama.
Tofauti na hii ya leo.
Ah, ni ya leo.
Picha picha nini hizo kazi, na picha na zenyewe ni kazi.
Video bado ndo maana. Kwa hiyo ni
Kwa kuna kazi zingine za mapicha picha zinakuja, mtaingia location baadaye.
hii picha si kawaida. Picha
Za kushikana shikana. Naona Barnaba sijui na Yami huko kimeenuka. Sijui kwenu kama itakuwa vipi.
Ah, mimi
Kuingiaga location kwenye kushika mapicha picha.
sijapanga chochote. Hatujapanga chochote. Pengine labda yatokee, si unajua mambo mengine bana wagana tokea huko huko.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.